Kwamba uongozi wowote katika ulimwengu kwanza unawekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili lazima tulitambue. Uongozi wowote ule mnaojua katika ulimwengu unawekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anampa ufalme au anampa uongozi amtakaye. Mwenyezi Mungu anasema hivyo ndani ya Qur'an. Hata kama yule kiongozi atakuwa sio Muislamu, aliyemweka pale ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa aya hii, tu'til mulka man tasha. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anampa uongozi amtakaye. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na anamuondoshea uongozi yule ambaye amtakaye. Ukiona anatoka huyu anaingia huyu, huyu kapokonya madaraka kaingia huyu, huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja aliwahi kusema, madamat li ghairika ma wasalat ilaika, ingelikuwa uongozi unadumu kwa mtu mwingine usingekufikia wewe, au kama kuna jambo linadumu kwa mtu mwingine lisingeweza kukufikia lile jambo, lakini kwa kuwa halidumu, maana yake ndiyo maana uongozi unatoka kwa huyu unakwenda kwa huyu, unatoka kwa huyu unakwenda kwa huyu. Hata kama mtu angelikuwa ni mfalme katika ulimwengu, lakini ipo siku ataachia ufalme, kwa sababu hata yule Malkia Elizabeth juzi amefariki, juzi juzi tu hapa, ameacha ule umalikia wake, wamechukua watu wengine. Kwa hiyo hakuna kinachodumu milele. Nothing is permanent. Hakuna kilichokuwa cha milele katika ulimwengu. Kwa hiyo ukimuona mtu kiongozi kagewa uongozi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukimuona mtu katoka kwenye uongozi katolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiongozi yoyote katika ulimwengu, awe ni kiongozi kwenye taasisi, awe ni kiongozi wa nchi, awe ni diwani, awe mjumbe, awe mbunge, awe waziri, awe ni meneja kwenye kampuni, kiongozi yoyote unayemjua wewe amewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa wanaochagua ni wanadamu, lakini anayesababisha lile jambo litokee ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiyo anampa mtu uongozi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anamuondoshea mtu uongozi kwa namna anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijaendelea mbele.